Boy, Drip Boy, Chuma kutoka WCB Wasafi. Mimi leo nimekuja hapa, nina machache tu ya kuongea na nyie ndugu zangu. Nikasema nije nishare na nyie kile kidogo ambacho niko nacho. Mimi naamini nyinyi ni wasomi, lakini kuacha nyie kuwa wasomi, Mungu kila mtu kamuumba na kipaji chake, si ndio? Mimi hapa nilikuwa nasoma pia, lakini kwa bahati mbaya nilinasa form 4 ndo nilinasa. Yeah. Nilikuwa najitahidi kidogo mwanzo form 1, form 2. Nakumbuka hata mtihani wa form 2, hizo story, hata mtihani wa form 2 NECTA mimi ndo niliongoza shuleni kwetu.
Hapana, makofi matatu. Van Boy, V Van Boy.
Yeah. Lakini kuacha tu kwamba tunasoma, kila mtu Mungu kamuumba na kipaji chake. Mimi nilivyofeli moyo wangu wote, yani rafiki zangu wananipigia simu, "Hey, nenda form 5." Unajua sisi wengi kwetu tunaamini ukishaenda form 5 tu maisha yako yote yamenyoka. Kwa hiyo nikaona ndo nishafeli maisha. Nakumbuka nilikuwa Dar kipindi hicho napiga kwa sababu nimesoma Mbeya. Nikaambiwa bana wewe hujafaulu. Pale nikawa nahisi kama ndoto zangu zimekufa, lakini nikasema siwezi kukata tamaa, inabidi nijitume tu. Kipaji changu hiki nilicho nacho naamini kitanifikisha sehemu. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo kupigana. Nimekuja Dar es Salaam ilikuwa ni 2011, nikarudi Mbeya 2011, nikaja kurudi Dar 2012 tena. Kwa hiyo nikakaa 2012 na 13 na 14 na 15 na 16 ndo nikatoka sasa kwenye muziki. Kwa kama miaka minne hivi au mitano nilikuwa na hustle tu, naenda kwenye mashow na rekodi studio. Kipaji changu hiki nilicho nacho naamini kwamba kitanifanikisha. Na nashukuru Mungu 2016 mwezi wa 3 ndo nikatoa wimbo wangu wa kwetu, na ndo mwaka huo ambao sasa watu wakaanza kunijua Rayvanny, na ndo mwaka huo sasa nikaanza kuona bana, kumbe muziki una hela, bana, kumbe kuna riski unapata. Hapo nikajifunza kitu kimoja kwamba sio tu ukisoma tu peke yake ndio una uwezo wa kufanikiwa. Unaweza wewe ukawa unasoma, lakini pia kipaji chako kina thamani kubwa sana. Kwa kupitia tu mimi kipaji changu, kuna watu wengi sana nyuma ambao wameajiriwa kupitia mimi, kuna watu wengine wanapata riziki kupitia mimi, lakini mimi pia familia yangu, ndugu zangu wanakula kupitia kile kipaji ambacho mimi niko nacho. Nilikuwa naona tu nasikia tu Marekani, si wapi wapi, kwa kupitia kipaji hichi nilicho nacho mimi si nchi gani ambayo sijaenda, nimeenda si London, wapi.
Matatu. Tena.
Kupitia kipaji kile kile ambacho nilichokuwa nacho nimeweza kukiheshimu na kukitunza, leo kimeweza kunisaidia. Sisemi uache kusoma, lakini itakuwa vizuri sana kama umesoma lakini pia kipaji chako unakitumia. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza akajifunza kushona, lakini kuna mtu mwingine akufundishwa, alimuona tu mama yake anashona naye akashona. Ana talent ya kuweza kuwa mtu anaweza kuwa yule fundi kushona, kumbe sio. Unaweza kuwa una kiwanda, unaweza kuwa una kitu kikubwa zaidi kutokana na kile kipaji chako ambacho unacho. Unaweza kuwa ni mtu wa unaimba kama mimi, let's say. Kipaji chako unaona, na elimu yangu yote hii nianze kuimba. Kumbe unaweza ukaimba ukashangaa ukafika mbali kupitia kipaji chako na elimu yako ikakusogeza mbele. Kwa sababu wasanii wengi sisi hatujasoma sana. Kwa hiyo maana hata tukifikaga nje huko kwenye swala zima la interview, masuala yanakuwa ni masuala magumu sana. Sababu unaweza kukutana na mtu yeye kashamaliza swali, wewe uko kwenye swali tayari. So, wewe how many swali you want to know?
Matatu makofi. Sema V Van Boy.
Bye. Sasa
Usione wivu.
kitu kingine unaweza kufika sehemu elimu inatakiwa, kwa sababu kwenye kubargain show, lakini pia kupiga mahesabu kwamba okay, mimi nitasafiri na watu 20, jamaa nilipa milioni 5, nikilipa usafiri kila kitu milioni 8. Kwa maana yake kule wewe unatakiwa na milioni 3 kwenda kwenye show. Sasa ni mahesabu hawana, yuko na watu 20, show kalipa laki 3. Kumbe kule umepata hasara tayari, ni mahesabu madogo tu. So vitu vingine vinataka elimu kama nyinyi hivyo ambao mnasoma na mmesoma, Mungu ajalie hapa mlipofika. Mimi naamini kila mtu ana kipaji chake ambacho Mungu kamuumba nacho. Yaani hiyo ni ukweli. Hamna mtu Mungu alimuumba afa akamwekea kipaji ndani yake. Kila mtu ana talanta yake, kila mtu ana talenti yake.
Mtu mwingine sasa kinachokujaga tuna mwingiliano wa talent. Hapo ndo kwenye vita. Ndio unapojiona kwamba huna talent. Unang'ang'ania mpira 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 mpira, kumbe wewe DJ.
CCM oye!
Au unang'ang'ania kuimba kumbe wewe mwigizaji. Sasa watu wengi wanachanganyaga hapo. Sijui mimi sasa ni kipaji changu sio ni kuimba kweli. Kwa hiyo kile ambacho unaona kabisa ni kipaji chako kipiganie. Siwezi kuwa na maneno mengi ya kuongea. Nataka nije share vitu vichache tu na nyie. Amini katika elimu yako, lakini pia hicho kipaji chako kina thamani sana. So vitu vitatu. Cha kwanza kabisa kwenye maisha, lazima muamini Mungu. Cha pili, lazima uwe na nidhamu. Mungu, nidhamu, afu jitihada za zile juhudi inakuwa ni kitu cha tatu. Watu wengi sana wana juhudi, lakini watu wengi sana wana juhudi lakini hawana nidhamu. Anaomba Mungu, anafanyaje na anajituma sana, lakini nidhamu hana. Huwezi kufanikiwa kama huna nidhamu. Leo naweza nikakudharau wewe hapo nisikusalimie nikapita, alafu baadaye umekaa umetulia, umeshakula chakula, unamwambia basi tumtambulishe huyu sasa ndo mkurugenzi wa hapa, ukumsalimia. Muamini Mungu, kuwa na nidhamu, lakini wewe una jitihada, wewe una juhudi, utafanikiwa. Mimi naitwa Rayvanny, Drip Boy, Choma Vanny Boy. God bless you.
Makofi matatu.